Due to the one of the member state, the executive. Now,
Ulikuwa unafuatilia mchakato mzima namna ya kupata wabunge ambao watatuwakilisha Tanzania katika bunge la Afrika ya Mashariki. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumejifunza na kuona ni kiasi gani Watanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kusimama na kujieleza, lakini nimegundua kitu kimoja kwamba Kiingereza bado hakikwepeki. Kuna sehemu tu utakutana nacho. Hii ni Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2017, siku ya Jumanne. Karibu tuwe pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Mapema mchana wa leo, taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu imeelezea kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufanya mabadiliko madogo katika safu ya makatibu wakuu. Aziza Kindamba amefuatilia uteuzi huo na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Doto Bahem.
Katika uteuzi huo, miongoni mwa viongozi walioteuliwa na Rais Dr. Magufuli ni pamoja na Profesa Kitila Mkumbo ambaye alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mshauri wa chama cha ACT Wazalendo. Mara baada ya uteuzi huo, Profesa Kitila Mkumbo kupitia ukurasa wake wa Twitter akaandika, "Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima katika kutumikia nchi yetu katika nafasi ya katibu mkuu. Mungu anisaidie." Mwisho wa kunukuu. Aidha, chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa kiongozi wake mkuu Zitto Kabwe kilipokea uteuzi huo kwa mikono miwili, huku kikipongeza hatua ya Rais Magufuli kumteua mwanachama wa chama cha upinzani na kushika wadhifa huo mkubwa wa utendaji katika wizara.
Uteuzi wake unaonyesha kwamba ndani ya vyama vya upinzani kuna Watanzania wenye uwezo, weledi na uzalendo.
Na kisha Zitto akaelezea msimamo wa chama hicho kuhusu nafasi ya ushauri aliyokuwa nayo Profesa Kitila Mkumbo.
Profesa Kitila ameandika barua ya kujiuzulu ushauri wa chama, na mimi nimeipokea barua yake na nimemkubalia kujiuzulu kwake kuanzia leo.
Aidha, Zitto akatumia nafasi hiyo kumtakia kila laheri Profesa Kitila Mkumbo katika majukumu yake mapya.
Maji ni moja ya tatizo kubwa ambalo wananchi wetu wanakumbana nalo, na kama taifa hatujaweza kulimaliza tatizo hili. Tunamtakia heri ndugu Mkumbo katika kuongeza nguvu kumaliza kero ya maji na kuhakikisha tunaimarisha kilimo cha umwagiliaji nchi nzima.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group naungana na Watanzania wote kumtakia kila laheri Profesa Kitila Mkumbo katika majukumu yake mapya kuhakikisha wananchi wanapata maji.
Kila laheri Profesa. Teuzi zingine zilizofanywa na Rais Magufuli ni Dr. Leonardo Akwilapo ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo hapo awali alikuwa ni naibu katibu mkuu wa wizara hiyo. Kufuatia uteuzi huo, aliyekuwa katibu mkuu wa wizara hiyo Maimuna Tarish, yeye amehamishiwa kuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu Bunge, ambapo huko anachukua nafasi ya Musa Uledi ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uteuzi mwingine aliofanya Dr. Magufuli ni kumteua Dr. Ave Maria Semakafu kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, akijaza nafasi aliyoachwa wazi na Dr. Leonard Akwilapo. Na kwa taarifa hii nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo wameonyesha mahaba mubashara kwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyefika kushuhudia kiapo cha mkewe Mama Salma Kikwete ambaye aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mbunge siku kadhaa zilizopita. Kwa mara nyingine, Azizi Kindamba tena ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Ukitazama ramani ya bara la Afrika upande wa mashariki utakutana na taifa la Tanzania, nchi inayoongozwa kwa misingi ya utawala bora, haki na demokrasia.
Ya sifa hizo njema za kiutawala, Tanzania imeendelea kuwa taifa la amani, upendo, uzalendo na mshikamano wa hali ya juu. Misingi bora iliyojengwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya pili Alhaji Hassan Mwinyi, Rais Benjamin Mkapa na wa awamu ya tatu mstaafu Dr. Jakaya Kikwete na rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli inaifanya Tanzania kuendelea kupendeza kote ulimwenguni. Hayati baba wa taifa aliliona hilo.
Angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania.
Kwa kudhihirisha uimara wa misingi hiyo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limempokea kwa furaha na nderemo rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr.
Kwa makofi hayo naomba mumpe standing ovation.
Jakaya Kikwete.
Pigieni mkiwa mmesimama.
Tumekumisi! Tumekumisi!
Asante sana, asante sana.
Kinachopendeza hapa si makofi ya wabunge hawa, bali namna ambavyo uzalendo, amani na utulivu wa Tanzania umeendelea kulindwa kila sehemu. Yuwapi Yahya Jammeh aliyekuwa rais wa Gambia ambaye sasa analiona taifa lake chungu? Yuwapi El Abidine Ben Ali aliyekuwa rais wa Tunisia ambaye sasa anaiona ardhi ya nchi yake ya moto? Yuwapi Blaise Compaore aliyekuwa rais wa Ivory Coast ambaye sasa hatamani hata kukanyaga nchini kwake? Ange Felix Patassé na Marc Ravalomanana wa Madagascar ni miongoni mwa viongozi ambao mataifa yao yamegeuka kaa la moto baada ya kumaliza tu madaraka yao. Kilichoonyeshwa na wabunge wa Tanzania leo ni uzalendo unaofaa kuigwa kote ulimwenguni, kote Afrika. Na hakika hii ndiyo Tanzania ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli anapenda kuiona muda wote. Uzalendo kwanza, maslahi ya siasa baadaye. Hongera Dr. ni kiongozi hakika wewe wa mfano, na Tanzania itaendelea kujivunia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu wote.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mungu wapatie afya njema viongozi wetu, wapatie pia na moyo wa kuendelea kutumikia wananchi na taifa hili. Wateule wa nafasi ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki jioni hii wamechana vikali kuwania nafasi za kuwakilisha Bunge la Tanzania kwenye Bunge la Afrika Mashariki. Salum Mwenye Mkuu aliyopo bungeni ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Jumla ya wagombea 20 kutoka vyama vya CCM, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi pamoja na ACT Wazalendo wamechuana kuwania nafasi 9 za kuiwakilisha Tanzania kwenye Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kabla ya kuanza kwa mchakato wa upigaji kura wa kuwapata wabunge wa Afrika Mashariki, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai alitoa mwongozo kuhusu uchaguzi huo.
Kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo, nyongeza ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016 imeweka kanuni Rules of Procedure ambazo zinaelekeza kuhusu masharti yanayopaswa kutimizwa na wagombea.
Mara baada ya mwongozo huo wa Spika Ndugai, wagombea kutoka vyama hivyo vitano walipata nafasi ya kujipigia debe.
Allow me to represent our country so that we could make sure that our country economical stature goes hand to hand with our area in the land.
Honorable Speaker, I consider myself right person for this position.
Awali, kabla ya kuanza mchakato wa kujinadi wagombea hao, Katibu wa Bunge Thomas Kashililah alipata fursa ya kutolea ufafanuzi baadhi ya masuala yaliyokuwa yakileta utata, ikiwa ni pamoja na kutaja idadi ya wagombea hao.
Chama cha Mapinduzi kiliwasilisha wagombea 12, Chama Chadema wagombea wawili, Chama cha Wananchi CUF nitaeleza baadaye wagombea 4.
Kila raheli wagombea wa ubunge wa Afrika Mashariki. Lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuamua kuondoa ada na michango ya shule kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne, baadhi ya walezi wa vituo vya watoto yatima wamesema kwamba utaratibu huo umeleta ahueni kubwa katika vituo vyao. Salema Sudi ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Tamim Adamu.
Kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha. Tuwe
Ujumbe ndani ya wimbo wa watoto hawa ulikuwa unatekelezeka kwa tabu sana, kwa mujibu wa walezi wa kituo hiki, yaani watoto kutimiza ndoto zao kutokana na mzigo wa ada pamoja na michango mbalimbali iliyokuwa ikiwakabili walezi wa watoto hawa katika shule wanazosoma.
Mtoto kama hana michango atapitwa vipindi vingi, hawakubali aende shule, itabidi arudishwe. Lakini wakati michango imetolewa, tunamshukuru Mungu sana.
Amesema kabla ya kuondolewa kwa michango hiyo walikuwa wakitumia shilingi 100,000 kila siku kwa ajili ya michango pekee kutokana na idadi kubwa ya watoto walionayo kituoni kwao.
Siku nilikuwa nikitumia karibu shilingi 90 au laki, kwa sababu angalia hapa kuna watoto 90, haya wanayesoma ni 60.
Mkurugenzi wa kituo hicho Hassan Hamisi amewataka wamiliki wa vituo vingine kuwahimiza watoto wao kusoma kwa bidii baada ya kuondolewa kwa michango ambayo ilikuwa kero kubwa kwa wamiliki wa vituo vya kulelea watoto yatima.
Kulikuwa na michango ambayo vijana walitakiwa walipe, ilikuwa inaitwa speed test, ambapo vijana walikuwa wanalipa fedha takriban shilingi 1000 kwa siku, lakini kulikuwa na michango ile ya mwezi.
Kituo hicho kilichopo Mwenge ni moja ya vituo vikubwa jijini vilivyo na idadi kubwa ya watoto wanaolelewa, ambapo kwa sasa kituo hicho kina watoto zaidi ya 90.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe pia huwa anaruka hapa na pale, na leo pia ameona kitu. Kitu gani amekiona? Ni kuombe ungane na jicho la Mwewe.
Mbuzi hawa wanaozurura mitaani kwa kweli ni wengi mno, na mwewe anafahamu kuwa mbuzi hawa munawaogopa, eti ni mbuzi wa visomo. Mwewe anawashauri wanajiji la Dar es Salaam, ni kwa nini msiwakamate angalau wawili mukawachinja kama kujaribu hivi, kuona kama munaweza kuwakamata wote, litakuwa jambo jema. Hebu waoneni mbuzi hao, mumewaona eh? Yaani hapo jamaa amejenga nyumba yake vizuri, akaweka ukuta mzuri tu, halafu jamaa akatoa fedha za kutosha kununua bustani na kuziotesha. Lakini ona sasa kinachoendelea. Ona mbuzi wasiokuwa na wenyewe wanaozurura mitaani, halafu watu eti munawaogopa. Mwewe anawashauri wahusika wa jiji, fanyeni msako maalum siku moja, muwakamate mbuzi wote wanaozurura, halafu muwafungie kwenye banda moja, na mukiona mambo yako vizuri, basi mujue kuwa ni woga tu, hawana mwenyewe hao, wachinjeni wote na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Mwewe hana zaidi leo, maana hajui mwenye mbuzi ni nani, yeye anaruka zake huyo.
Kamati mbuzi umchinje. Sawa bwana, punde tutakuwa sote mimi na wewe katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.